Najiuliza leo kama unahisi maisha yako yamekuwa kama yanacheleweshwa au hata kuchelewa wakati ulitarajia katika hatua hii yangekuwa yameanza kuruka. Unagundua kwamba ukuu wa Mungu mara nyingi hufanya kazi bila maelezo yoyote. Najiuliza leo kama unakutana na jambo jipya, changamoto fulani ambayo hukutarajia kabisa, na unagundua kwamba neema ya Mungu haitolewi mapema, bali inapimwa siku baada ya siku. Anakuwekea rehema mpya katika maisha yako kila asubuhi. Najiuliza leo kama maisha yako yamegeuka na kuchukua mwelekeo ambao hukuwahi kutarajia kusafiri, na unagundua kwamba mara nyingi Mungu huonyesha hatua yako inayofuata dakika za mwisho kabisa. Basi mpendwa, usiwaze kamwe kwamba unakutana na mambo haya kwa sababu hujakomaa vya kutosha au huna hekima ya kutosha au Mungu hakupendi vya kutosha. Mtume Paulo mwenyewe alikumbana na masuala kama haya, hisia kama hizi katika maisha. Na tunaporudi sasa katika sura inayofuata hapa katika 2 Wakorintho, tuko karibu kuona jinsi Mtume Paulo anatufundisha kuwa na utayari wa kusubiri na wakati huo huo kubaki na ulegevu. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 16 kuhusu mipango aliyokuwa ameweka. Nilitaka kuwatembelea nikiwa njiani kuelekea Makedonia na kisha nirudi kwenu kutoka Makedonia ili mnipeleke njiani kuelekea Yudea. Unaona, Paulo alikuwa ameleta Injili Korintho, alikuwa amekaa mwaka mmoja na nusu kati yao akiwafundisha njia ya Kristo alipokuwa akipanda na kulitunza kanisa hili changa njiani. Matendo 18 inatupa maelezo zaidi. Naam, baada ya hapo aliondoka ili kuendelea na safari zake za umishonari kwenye majiji mengine. Hata hivyo, aliendelea kuwasiliana na marafiki zake huko Korintho kupitia barua hizi alizotuma wajumbe wapeleke kwao. Kwa kweli aliandika katika 1 wa Korintho 16:5, nitawatembelea baada ya kupita Makedonia. Sasa kutokana na dalili zote tunazoweza kukusanya, Paulo hakuwahi kufanya ziara hiyo. Hata ratiba yake aliyopanga kupitia Makedonia inaonekana iliwekwa pembeni. Basi Paulo akapanga tena mpango mwingine wa kutembelea Korintho. Alitaka kuwaona njiani kuelekea Makedonia na kisha kuwatembelea tena alipokuwa anarudi kutoka huko. Kwa hiyo hii ilikuwa ziara mara mbili, kama vile baraka mara mbili. Anaita hapa katika mstari wa 15 wa 2 wa Korintho 1 kuwa ni uzoefu wa pili wa neema. Lakini tena safari yake kwenda Makedonia, kupitia Makedonia na kisha kutoka Makedonia kurudi Korintho kwa ziara ya kurudia, hakuna hata moja kati ya hayo yaliyotokea. Sasa inaonekana baadhi ya watu katika kanisa la Korintho walianza kuhoji uaminifu wa Paulo, wakidokeza kwamba unajua, hawezi kutegemewa, hawezi kuaminiwa, labda alikuwa unajua, hana msimamo au labda anasumbuliwa kirahisi. Sasa Paulo alisikia kuhusu uvumi huu na anajibu kwa kuandika hapa katika mistari ya 17 na 18, je, nilikuwa na wasiwasi nilipotaka kufanya hivi? Je, nafanya mipango yangu kwa kufuata mwili? Niko tayari kusema ndiyo, ndiyo na hapana, hapana kwa wakati mmoja. Kama vile Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu halijawahi kuwa ndiyo na hapana. Kwa maneno mengine, Paulo amekuwa thabiti katika kupanga mipango yake, lakini hawezi kujua siku zijazo ambazo Mungu amemwandalia zaidi ya wewe. Hivyo ndiyo yake wakati mwingine iligeuka kuwa hapana. Hata hivyo, Paulo anathibitisha hapa kwamba Bwana ndiye aliyekuwa anatawala, mipango ya Mungu haikuwahi kuzuiliwa wala kucheleweshwa. Paulo anaandika hivi hapa katika mstari wa 19, kwa maana mwana wa Mungu Yesu Kristo hakuwa ndio na hapana, bali ndani yake ni ndio daima. Anaongeza katika mstari wa 20, kwa maana ahadi zote za Mungu zimepata ndio yao ndani yake. Kwa maneno mengine, waumini wa Korintho wanaweza kuamini neno la Paulo kwa sababu Yesu Kristo ndiye anayemtumikia Paulo na Yesu ni mwaminifu kabisa katika yote aliyoyaahidi. Hivyo hata kama mipango ya Paulo itabadilika, Paulo anataka wajue hapa kwamba tabia ya Yesu haibadiliki. Wanaweza kutegemea ahadi za Mungu kama ndio.
Kile alichokisema katika neno lake kitakuwa kweli daima. Kwa hiyo Paulo anakiri hapa kwamba mipango yake ilibadilishwa mara kwa mara. Hata huyu mishonari mkuu wa serikali, mwanatheolojia huyu wa kina, mtume huyu mkomavu aliyevuviwa, mipango yake imebadilika tena na tena. Na ni lazima niwaambie, hii inanitia moyo sana. Kama wewe na mimi, Paul hakujua nini kingetokea saa moja kutoka sasa, mwezi kutoka sasa, mwaka mmoja kutoka sasa. Sasa ingawa Paulo hakuelewa sababu zote za kutoweza kurudi Korintho, anajaribu kutafuta hekima ya Mungu ndani yake. Anaandika hapa katika mstari wa 23, namuita Mungu kuwa shahidi dhidi yangu. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapunguzia mateso ndiyo maana sikurudi tena Korintho. Kwa maneno mengine, Paulo ana wazo kwa nini Mungu alibadilisha mipango yake ya safari. Kuna kitu kilikuwa kimebadilika Korintho ambacho kilichelewesha ziara inayofuata ya Paulo, na hatujaelezewa maelezo kamili, lakini kuna jambo lilitokea katika kanisa la Korintho, dhambi fulani au mgawanyiko unaoendelea ambao ungeifanya ziara ya Paulo kuwa tukio lisilopendeza badala ya kuwa mkutano wa furaha. Inaonekana wazi kwamba angehitajika kuwakemea vikali na kuwaadhibu baadhi ya watu, na Bwana anamzuia asifanye hivyo. Paulo anaandika katika sura ya pili mistari ya kwanza na ya pili maneno haya hapa. Anaeleza, maana niliazimia moyoni mwangu kutokufanya tena ziara ya huzuni kwenu, kwa maana nikikuhuzunisha, ni nani atakayenifurahisha isipokuwa yule niliyemhuzunisha? Kwa maneno mengine, mipango ya Paulo ilikuwa imebadilika, lakini yuko tayari kusubiri. Yeye yuko tayari kubadilika ilipolazimu kwenda njia tofauti. Na kumbuka kwamba mipango hii haikuwa lazima ni ile ambayo Paulo alitaka kwa ajili yake mwenyewe, bali alijua ilikuwa bora kwa kanisa la Korintho. Sasa kwa hayo, Paulo anaendelea kuhimiza kanisa hili kuwa na unyumbufu wa kiungu katika kushughulika na dhambi katika maisha ya mtu mwingine. Anaandika hapa katika mstari wa 5, sasa ikiwa mtu yeyote amesababisha maumivu, hakuyasababisha kwangu tu, bali kwa kiasi fulani, niseme kwa upole, kwa nini nyote? Kwa mtu kama huyo, adhabu iliyotolewa na wengi inatosha. Hivyo badala yake mgeuke kumsamehe na kumfariji, la sivyo anaweza kuzidiwa na huzuni kupita kiasi. Sasa Paulo anapoandika hapa, ikiwa mtu yeyote amesababisha maumivu, anazungumzia mtu ambaye angesababisha kanisa shida fulani, kukwazwa au maumivu kupitia dhambi isiyotubiwa. Kumbuka awali katika 1 wa Korintho 5, Paulo aliwakemea kanisa hili kwa kuvumilia dhambi iliyo wazi miongoni mwao na akawaambia wamtoe yule mtu mwenye dhambi isiyotubiwa kutoka ushirika wao. Basi inawezekana kabisa kwamba Paulo anarejelea hapa katika 2 wa Korintho yule yule mtu aliyekuwa na uhusiano wa kingono na mama yake wa kambo na kwa kweli aliondolewa kwenye wanachama wa kanisa kwa kukataa kutubu. Inaonekana wazi kwamba yule mtu aliyedhibitiwa alitubu. Alikuwa na huzuni kubwa kwa ajili ya dhambi yake. Sasa inaonekana kanisa bado lilikataa kumsamehe na kumkaribisha tena. Hivyo sasa Paulo anaandika hapa kwamba wanahitaji kubadilisha mtazamo wao kwake. Ni wakati wa msamaha na urejesho. Kwa njia, hicho ndicho adabu ya kweli ya kanisa inachotamani, kutubu na upatanisho. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 8, naomba mthibitishe upendo wenu kwake. Tena Paulo anajibu mabadiliko, iwe katika maisha yake mwenyewe, katika mipango yake ya huduma, au hata hapa katika maisha ya huyu mtu aliyekuwa ametubu. Sasa anahimiza kanisa la Korintho kubadilisha mipango yao, kama vile kubadilisha uhusiano wao na huyu mtu kutoka kwenye adhabu hadi upatanisho. Nikuulize, uko tayari kiasi gani kumruhusu Mungu abadilishe mipango yako au mtazamo wako wakati uko katikati ya mabadiliko? Basi niruhusu nikutie moyo na ukweli wawili tunaoweza kuchukua kutoka kwenye maandiko haya. Ukweli wawili kuhusu Mungu wa kukumbuka. Kwanza, siku zote Mungu huwa hatoi majibu kwa kukatizwa kwa maisha, lakini anafaa kutumainiwa hata anapokaa kimya. Ngoja nirudie hilo.
Mungu huwa hatoi majibu kwa kukatizwa kwa maisha, lakini anastahili kutumainiwa hata anapokaa kimya. Hapa kuna ukweli wa pili. Mungu huwa haelezei mipango yake isiyotarajiwa, lakini anastahili kujitoa kwetu, kwani yeye sio tu anabadilisha mipango yetu, lakini pia anatubadilisha. Sasa tatizo letu na changamoto yetu leo ni kwamba sisi tunamwambia Mungu, Bwana, sielewi. Haya siyo mipango niliyokuwa nayo akilini. Nilikuwa na mipango tofauti maishani mwangu, ya kukutumikia. Naam, tunahitaji kusikiliza kwa sababu Mungu anasema kwa ufanisi katika nyakati hizi za mpito na mabadiliko. Anatuambia, najua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, na mipango yangu kwa ajili yenu itawapa siku zijazo na tumaini. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.